Na tuangazie masuala yanayofungamana na siasa. Ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga leo ameendeleza kampeni maeneobunge ya Kasarani na Roysambu ambako amewaahidi Wakenya kuwa suluhu ya matatizo yao yataanza Ijumaa ijayo atakapotoa mustakabali wake wa kisiasa.
Raila akiwataka Wakenya wanaomuunga kujumuika naye katika uwanja wa Kasarani tarehe 10 mwezi huu wa Disemba. Stephen Leto ana mengi zaidi.
Kinara wa ODM Raila Odinga alirindima ngoma ya rege katika maeneobunge ya Kasarani na Roysambu katika safari ya Jumapili iliyokaribia uwanja wa Kasarani anakotarajiwa Ijumaa ijayo. Odinga mapema asubuhi alihudhuria kanisa la AIPCA katika eneo la Njiru, ambapo aliwaahidi waumini wa hapa kuwa iwapo atakuwa rais, basi atahakikisha usawa wa kumaliza ubaguzi wa kidini.
Hata Muislamu anaabudu Mungu, hata Hindu anaabudu Mungu. Kwa hivyo hatutaki kuona ubaguzi kwa msingi ya kidini.
Kwa sababu umetufunza kuleta Wakenya pamoja. Sisi kama wana Nairobi tuko nyuma yako.
Sasa mimi uniruhusu nitulie Nairobi mpaka tufunge Nairobi hii, mpaka Nairobi isiwe na mtu mwingine.
Odinga katika misururu ya mikutano Kasarani amewataka wafuasi wake kufika uwanjani Kasarani kwa wingi.
Tarehe 10 mwezi wa Disemba hapa uwanja wa Kasarani, mimi nitaongea na taifa la Kenya. Nataka nyinyi nyote mfike huko, mtafika.
Na tarehe 10 tujitokeze sote twende Kasarani, wote tumiminike, kanini na kanene, tukutane hapa Kasarani, tuhakikishe kwamba the Baba becomes the fifth president of the Republic of Kenya.
Odinga aidha amedokeza kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais, atapanua uchumi nchini pamoja na kuongeza nafasi za ajira katika kampeni yake ya pesa mfukoni.
Mimi nasema tunataka pesa mfukoni, pesa ingie kwa mfuko ya vijana, sawa sawa, na kina mama, sawa. Mnataka pesa au wilbaro?
Mbunge wa Suna East Junet Mohamed, ambaye anaongoza maandalizi ya siku ya Ijumaa, amesema kuwa maandalizi yameshika kasi Kasarani, huku kila wodi ikipaniwa kuwa na wajumbe watano.
We have invited people who are in form of delegates. We have taken wards, 1,450 wards. We have invited 5 people per ward. That gives us 7,400 and something. There are special categories of people.
We do not want anything short of him declaring that he'll go for the presidency, because that is what we've been waiting for, and this is the time.
Huku ikiwa imesalia siku 5 kabla ya siku ya Ijumaa, kinara wa ODM Raila Odinga amewataka wafuasi wake kufika katika uwanja wa Kasarani ili awaelezee iwapo atasimama katika kiti cha urais mwaka ujao au la. Stephen Leto, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Kasarani.